Ni vizuri sana maana kuna ngoma hata ambazo waga naziandaandaa. Sasa ikichezesha madensa mle lazima tu na mimi nitadensi, unaona. Na hapo hivyo lazima nimesharudi tena kwenye game ya densi. Kwa hiyo nimesharudi, yaani tuseme kiufupi ile game, kuanzia game ya uimbaji ya densi, vyote tunapambana navyo.
Ya, wanasema dance haiwapi sana mademu zaidi ya kuimba. Wewe unasemaje?
Mimi labda niseme kitu kimoja, maana kipindi bado mimi niko dance nilikuwa nachezea sana watoto wa kike. Lakini gesi nimeingia kwa uimbaji, hapo naona kama nimeshakuwa mlokole. Unaona, maana gesi nilikuwa kipindi kile na hivi ipo tofauti kabisa. Maana kipindi kile nilikuwa na tamaa sana ya kupenda watoto sana, afu watoto walikuwa wanashoboka sana, unaweza ukafika sehemu katikisika kuna party pale ukacheza sana wakashoboka sana. Lakini kwa sasa sijui kama ni tatizo kwa sababu ya hakuna show zimeisha sijui. Unaona.
Ya, kwa hiyo kwenye dance ndo mademu anapatikana pale kama wote yani.
Ya, kwenye dance mademu anapatikana kweli, hata kwa waimbaji mademu anapatikana kweli. Mademu anapatikana kweli, maana yote ni kazi moja. Unaona, yote ni kazi moja. Ila sema tu tofauti uko pale, labda huku ndo nilikuwa nafanya vizuri, huku nikaja kuboronga. Lakini ukiwa kote unafanya vizuri, hapo kazi inaenda vizuri kabisa. Yaani utakuta watoto wanashoboka kote kote kabisa. Ole jamaa alikuwa dancer, kwa sasa anaimba. Ule jamaa ananiua, unaona. Kazi kama hiyo.
Hivi ishawahi kukutokea kwenye kazi yako baada ya kumaliza kazi akatokea mtu akakuzawadia kitu chochote vile kama shukrani kuona ulivyofanya vizuri? Ishawahi kutokea?
Ya, tuseme ishawahi kutokea, maana kipindi cha Mwenge pale Mvugwe, Mwenge wa Tanzania, tulikutana tu makundi mengi sana tu pale. Hawa rangi ya chungwa, unaona, wasanii wengi wengi tu pale, tukakutana pale. Mimi nilikuwa kipindi hicho nipo dancer. Kuna brother fulani aliwahi kufurahia sana na mimi, alinizawadia kitu fulani sana, afu kitu hicho kinifanya mimi hata nipate nguvu tena za kuendelea na mziki.
Matarajio baada ya kuona mziki unavyokwenda na nini na nini, wewe unatarajia mashabiki utufurahishe na nini?
Ya, mipango iko sana tu. Kwanza mpango wangu wa kwanza mimi ni kumfurahisha kila shabiki yangu yule. Unaona, hata tukikutana nao, maana mimi mashabiki zangu ni marafiki zangu. Unaona, kwa hata kazi nikifanya mimi wakiisikia ama wakiipata inakuwa ipo fresh sana na mashabiki zangu. Yaani ni kitu ambacho nawaandalia kitu kizuri sana tu.
Yes. Hivi kwenye mitandao unapatikanaje? Kwa mtu akitaka labda afanye mawasiliano na wewe, anapitia kwenye mtandao gani gani ili muweze kupata mawasiliano?
Ya, kwenye mitandao ya mimi Facebook na profile tatu. Moja inaitwa Charles Kashindi ambaye ni majina yangu ya kuzaliwa mimi. Pili inaitwa Chax Wizzy, tatu inaitwa Chax Boy TZ. Kwa hapo hivyo unanipata. WhatsApp mimi natumia namba inaanza kwa namba ya 0766027271. Hapo tu ukinicheki unanipata kabisa.
Good. Tuimbie kidogo mashabiki zako tukusikie. Shaona mwanangu eh? Yaani tumepiga story za kutosha hapo, unajua nini mwanangu, tumepiga story nyingi.
Yeah.
Kwa hebu tupoze kidogo kwa voko moja tu hata sekunde 10.
Yeah, kusema kwamba mimi kuna style mbili ambazo nazifanyia kazi, kuna hip hop, kuna hiyo R&B. So mi waga sichagui style kwa hizo mbili. Itakuwa ni jia hiyo hivyo ndio hiyo hivyo mimi naanzana nayo. Ushaona?
Okay, go on.
Yeah. Asubuhi kukicha, muda umefika, watu wanaamka. Tuendapo ni mbali, kutafuta kusaka mapesa. Namshukuru Mungu kwa kunipa kipaji hichi, nami napambana sana.
Bwana, kama umesikia umesikia, kama umeona umeona. Tulikuwa kwenye red carpet, naitwa Raston 4G aka Mme wa Mtu. Nyuma ya kamera amesimama Donat K, the big director. Shout out mingi, saluti. Thanks.
Ewe, ewe. Eyo Limze. Ari Ray. Firio baby. Yeah, na bambata furaha kucheza mziki wa kijiji na kamata masta masela pigeni kelele.
Peni namwona Alimze kacheza karuka, mwenzetu kapagawa, kiongozi bora Mekalusi na wazee wa kijiji wote wanashangilia. Tunaweza kwa michezo starehe, hatuna mpinzani. Ona wasojiweza matajiri na fani mbalimbali.
Oye,